Vipi? Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Karibu sana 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 katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na tutakuwa tunaangalia somo namba 6 au somo katika siku ya 6, ikiwa katika safari yetu ya jinsi gani ambavyo tunaweza tukaanza mwaka kwa kishindo, siku 10 ambazo zinaweza kaamua hatima ya mwaka mzima. Namna gani unaweza ukajitofautisha kati ya wewe mshindi halisi na wale wanaotamani kuwa washindi, kwa sababu katika safari ya mafanikio kila mtu anatamani kushinda, lakini mwisho wa siku wanaoshinda ni wachache. Hongera sana kwa kuchagua kuwa sehemu ya watu wachache ambao wanataka kujua wafanye nini ili waweze kufikia. Sasa jambo litakalobakia kwako ni kufanya. Maana kutamani kujua ni jambo moja, lakini kufanya ni jambo lingine. Nawapongeza wote ambao mnachukua hatua ya kuingia kwenye program zetu ambapo tunapata nafasi ya kuwasimamia serious. Karibu sana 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 sana. Okay, leo tutakuwa tunaangalia chapter. Kumbuka nilisema kwamba hizi siku 10 nachambua kitabu changu kinachoitwa siku 10 zinazoamua hatima. Ila tu kwa sababu ya mfumo wa mwaka na nini, nikaamua kukipa title kama sehemu ya siku 10 za mwanzo ambazo mtu anaweza akazitumia ili asiende tofauti na watu wengine wanavyoenda. Lakini for sure ni kitabu ambacho ukikaa chini ukapanga siku 10 zako, kila siku unasoma chapter moja tu, unabadilisha kila kitu. Sio lazima masomo haya uyatumie tu wakati mwaka unaanza. Masomo haya unaweza ukayatumia pia wakati wowote. Unasema kwamba nataka hizi siku 10 ziwe za kubadilisha maisha yangu. Leo tutakuwa tunaangalia somo linalosema Result Oriented Goals zinaua nidhamu. Result Oriented Goals zinaua nidhamu. Nimekosa kidogo neno ambalo la Kiswahili ambalo ningeweza kulitumia lika sound ninavyotaka, lakini sio mbaya. Tunaposema result oriented goals maana yake nini? Ni malengo ya matokeo. Kwa tukisema tubadilishe title, tunaweza kusema kwamba malengo ya matokeo yanaua nidhamu. Mara ngapi umepanga malengo, baada ya wiki mbili umeacha kuendelea kufanya? Mimi nakumbuka nimejifunza biashara katika mifumo miwili mikubwa. Wakati niko chuo nilikuwa natamani sana kujifunza kuhusu biashara. Watu wa kwanza ambao nilikutana nao kuhusu biashara, ambao wakanifundisha kuhusu biashara, walikuwa hasa baadaye nilipokuja kujifunza ndio nikagundua hicho kitu. Walikuwa ni result oriented goals. Yaani mtu anakuuliza, vipi, mbona malengo hayasogei? On that. Miaka karibia 9 sipati matokeo. Mpaka kuna saa nikawa najiuliza swali, au na force kwa mfanyabiashara? Kwa sababu mimi nilikataa kabisa mambo ya kuajiriwa, nikasema nitapambana mpaka mwisho wa siku nishike kazi yangu mwenyewe. Hiyo ilikuwa ni kitu ambacho toka nikiwa darasa la 5 nilisema, baada ya kuona babangu anateseka na nini na vitu kama hivyo. Kwa mimi nikataka nitengeneze mfumo tofauti. Sasa watu wa kwanza ambao nilikutana nao walionifundisha biashara, unajua tupo kama tulivyo kwa sababu kuna watu ambao walitushika mkono siku moja, sawa? Hatupo kama tulivyo, tumeshuka tulivyo, no. Hakuna mtu yote ambaye unamuona leo duniani anafanya vizuri au anafanya vibaya alishuka na hicho kitu, hapana. Kuna watu ambao walimshika mkono kumwambukiza ujinga au kumwambukiza hicho ambacho leo anacho. Sasa miaka inaenda, miaka inaenda, mbona sioni matokeo? Nilipokuja kupata mfumo wa pili wa biashara ambao ni process oriented, nikasema what is that? Kumbe kazi yangu ni kufocus kwenye kitu ambacho nataka nifanye, matokeo yanakuja yenyewe. Hakuna, nakumbuka mentor wangu wa strategia ambayo nafikiri alikuwa sababu ya mimi kujifunza kuhusu process oriented goals. Akasema Ahazi, hata Bill Gates au tajiri yoyote ambao unamjua duniani hana uwezo wa kuamua kupata shilingi 1000. Hana uwezo wa kuamua kupata shilingi 500. Ila wao wanachokijua ni kitu kimoja. Kuna mchakato wakiupitia unaweza ukasababisha, yani uko na asilimia kubwa za kusababisha wapate matokeo. Kwa hiyo my friend, Focus na process. Achana mambo ya nani? Ya nini inaitwa? Malengo achana nayo. Haya malengo ya nini ya matokeo yatakuja yenyewe. Nilivyoanza kustick, kukaa na kufuata kwenye ushauri, nikaona vitu vinatokea. Nikaona vitu vinatokea. Nikasema okay, sawa sawa. Kwa hiyo naweza nikasema chapter hii ni chapter ambayo mimi mwenyewe imebadilisha maisha yangu. Yaani mimi mwenyewe kwenye biashara imebadilisha maisha yangu. Sasa wengi sana wamepoteza ramani, wamepoteza ari, wamepoteza matumaini. Mpaka kuna watu wengine wanasemaje? Wanasema hawa watu ni motivational speakers tu. Mbona vitu havifanyagi kazi? Sio havifanyagi kazi. Una focus na matokeo ambayo hauna control. Hawa wanaongea ongea tu, hawajui maisha yalivyo. Hawajui maisha yalivyo. Kwa nini sisi tufanye biashara? Kwa nini sisi tunafanyaje? Tunaishi vipi? Tunafanya biashara. Na ndio maisha yetu. Tatizo ni una focus na nini? Yaani wewe una nguvu kubwa umeweka kwenye kitu gani? Hasa moja kati ya kitu ambacho kinaua discipline ni malengo. Ya aina gani? Tunasema result oriented goals. Sasa tunasema lengo kubwa, sikiliza, lengo kubwa la matokeo huwa inakuwa ni moja tu. Lengo kubwa la malengo ya matokeo huwa inakuwa ni kuset direction. Kwa mfano, mwaka umeanza, mwezi umeanza, wiki imeanza, ukapanga ukasema nataka mwaka huu nipate biashara ambayo itanipatia milioni 10. Kama unaofundishwa sijui weka sehemu inaonekana sijui kitu kama hicho. Haya, nataka nianzishe mradi wa kuku utakaonipatia 300,000. Inapangwa mara hii moja. Lengo lake ni nini? Uwezi ukachagua njia ambayo hujui unakotaka kufika. Kwa cha kwanza kabisa lazima uwe na destination. Kwa lengo linakupa direction kwamba nataka nielekee upande huu hapa. Aha, sawa, haina shida. Baada ya hapo achana hayo mambo. Baada ya hapo achana na hayo mambo. Kivipi? Nisikilize. Sasa wengi wanaamini tatizo lao ni kukosa matokeo. Tatizo ni kuyakimbilia matokeo kabla ya mchakato hujakomaa. Sasa kuna kitu kinaitwa mchakato. Kuna kitu kinaitwa process. Hapo ndio mtu anataka kusikia. Na ndio hapa watu wengi wanatapeliwa. Hata kwenye majumuiya mengi huko mtaani huko ambako watu wanajumuika. Hapa ndio watu wengi wanatapeliwa. Hawataki kuambiwa mchakato. Wanataka kutiwa tu moyo. Yaani wanataka kutiwa tu moyo. Huwezi kufanikiwa kwa kutiwa moyo. Unafanikiwa kwa kuambia kitu cha kufanya. Anayetiwa moyo ni mtoto mdogo, sio mtu mzima. Mtu mzima anaambiwa ukweli. Akishaambiwa ukweli anachukua hatua. Akichukua hatua, kesho anapata matokeo. Ukitaka kuendelea kutiwa moyo kama mtoto mdogo, hautakaa ufanikiwe hata siku moja. Utaendelea kusindikiza watu wengine mpaka siku ya mwisho. Hiyo ndio kosa kubwa sana. Na watu wameshajua. Watu wameshajua jinsi ya kuwapata watu ni kuwatia moyo. Ya utashinda, utafanikiwa, utafanya nini? Hakuna mikakati yoyote ya process za kuwafanya wale watu wachukue hatua. Hapo huwezi kufanikiwa. Watu wachache wako tayari kujua sasa nifanye nini ili ndoto yangu itimie. Nifanye kitu gani? Nifanyaje? Kuna nifanye nini na nifanyaje? Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa huo mchakato tunaozungumzia ndio huo. Kwa wengi wanatamani wapate matokeo kabla mchakato haujakomaa. Mchakato lazima ukomae. Ukikomaa mchakato, matokeo yanatokea. Kama mchakato hujakomaa, unalazimisha matokeo. Kuna matokeo ambayo ni wapi tunaelekea au kituo ambacho tunataka kufikia, na kuna mchakato tunafikaje, njia ikoje. Mchakato ni njia. Tunaishi kwenye kizazi kinachotaka mambo ya chap chap. Huo ndio ukweli. Wanataka mavuno bila msimu. Kuna misimu. Kuna msimu wa kupanda, kuna msimu wa kusubiri, kuna msimu wa kuvuna. Anataka pande shwa direct kwenye kuvuna. Ndio kizazi tulicho nacho leo. Sasa ngoja nikwambie siri moja. Kwa sababu ndio kizazi tulicho nacho, ni rahisi sana kuwa tajiri kwenye kizazi hiki kuliko kizazi kingine chochote. Kwa sababu wajinga ni wengi, watu wavivu ni wengi, wazembe ni wengi, wanaotaka matokeo chap chap ni wengi. Ukijitofautisha tu katika wengi, una win. Yaani ukijitofautisha kwenye wengi, una win. Mimi nakumbuka wakati niko Marekani 2012, Tulikuwa tunashangaa kila kitu. Bwana, wenzetu wameendelea, rafiki yangu. Hatuwezi kujifananisha hata nusu. Sasa tulibaki tunashangaa, tunashangaa manyumba, unashangaa mandege, unashangaa sijui mashamba. Tumeenda kwenye shamba. Ngoja bado niwape story ya shamba. Tumeenda shamba, walituuliza swali moja wakasema, "Okay, baba yako anafanya kazi gani?" At that time babangu alikuwa mwalimu, nikasema ni mwalimu, teacher. Ndio, ah, okay. Mamako? Nikasema mkulima. Ah, wakasema inaonekana nyinyi ni matajiri. Nikamwambia nini? Sisi ni matajiri? Nikamwambia yes. Ah. Sisi matajiri mtoka wapi tena jamani? Wakasema yes. Your mom is a farmer. Farmers are rich. Wakasema eh, farmers are rich. Kumbe bwana, Marekani matajiri ni wakulima. Yaani kule kwao ukisema mkulima wanajua huyu ndio tajiri. Sasa issue ikawa ni vipi? Wakasema wacha tuwapeleke, kwa sababu lengo la kwenda Marekani ilikuwa ni for education experience. Wao lengo lao walitaka mimi nipate exposure na vitu kama hivyo, kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri darasani. Sasa wakatupeleka mashambani, wakasema sasa, we will send you to the farm, then you're going to see how the farming activities are going on. But, ah, okay, no problem. Tukaenda. Tunafahamu kwamba wenzetu wana ndege ambazo hazina rubani na saizi na AI ndio kabisa. Sasa iko hivi, wana matrekta ambayo yanalima. Trekta limepakiwa kwenye garage, linasetiwa, lina kitu inaitwa programming, linaenda shambani lenyewe, linalima, linaotesha, linafanya kila kitu, alafu linarudi lenyewe. Hakuna mtu anaye control, hakuna mtu anayepanda, hakuna mtu anayeendesha. Mashamba yamenyoka, iko flat, mashamba katika standard. Sasa kwa nini wasio matajiri? Hey, tukasema mnamaanisha hao ndio wakulima? Ah! Sisi kwetu mtu analima eka kwa jembe la mkono. Hey, yaani nyinyi mtu ameshalima mahekta ya kutosha ndani ya sekunde chache. Sisi mtu anaweza kalima kwa jembe la mkono. Wale walio advance kidogo wanalima kwa kutumia na nini? Ng'ombe. Tukasema hapana, you cannot compare this kind of farming with ours. Ah, wakaanza kushangaa na wao kwa kweli. Kitu ambacho walinitia moyo na ndio ambacho kilipelekea nikasema nitarudi Tanzania na nitaenda kupambana. Wakasema hii Marekani ambayo mnaiona sasa hivi, hiyo Tanzania yenu, yaani ni miaka 100 iliyopita, labda Tanzania Marekani ndio kama Tanzania sasa hivi. Nikasema mambo gani haya? Point ya msingi ndio tokanayo ni moja tu, bado kwetu kuna opportunities nyingi. Let me go back home, sibaki huku. By the way, wao lengo la kunipeleka Marekani ilikuwa wanataka kuanzisha sio taasisi, sio foundation, sio nini, na sisi ndio tuwe wasimamizi. Nikasema hamna, sitaki hiyo mimi, sina hiyo ndoto. Nilikuwa nasoma mechanical engineering, kaachana hiyo biashara, kaendelea mambo yangu mengine. Sasa point yangu ya msingi ni nini? Ni hivi, unayo opportunities, unayo fursa kubwa sana ya kuwa mtu mwenye mafanikio mahali tulipo na kwa wakati huu tulionao sasa hivi. Wakati tulionao wavivu ni wengi, wanaotaka vitu vya chapu chapu ni wengi, wanaotaka matokeo bila mchakato ni wengi. Nini unafanya? Jitofautishe. Kwenye hii dunia kuna watu aina mbili. Kuna wanaopigania tumbo, wanaenda kazini kwa sababu tumbo linauma, yaani njaa inauma manake, na kuna watu wanaopigania maono, wana special task ya kuhakikisha vitu vinatokea. Uwe miongoni mwa watu wanaopigania maono, utawini, utashinda. Dalili ni kwamba wewe angalia kwenye vitu ambavyo wanafundisha ujinga ujinga au kuna mambo ya kijinga jinga, watu ni wengi. Kwenye vitu vya maana hakuna watu. Jitofautishe. Nimekupa hiyo kodi, sikuwa nimepanga kuongea lakini nimekupa. Tunaishi kwenye kizazi kinachotaka mavuno bila msimu, pesa bila subira. Anataka pesa bila subira, mafanikio bila ratiba. Anataka anze leo, kesho avune. Ndio ambao tunaita result oriented goals.
Malengo yanapowekwa bila kuelewa mchakato wake hugeuka kuwa mzigo. Unapokuwa na malengo alafu hujui kama yale malengo lazima yapite kwenye mchakato, unakuwa ni mzigo, tena mzigo mzito kabisa. Kwa mfano, hakuna bustani mtu analima leo alafu anauliza mavuno baada ya kupanda. Hapana. Atakaa chini atasema okay, hii spinach inachukua muda gani? Mwezi mmoja na nusu. Okay, sawa. Focus kwenye kumwagilia, kuhakikisha wadudu hawaishambulii, baada ya mwezi mmoja utavuna. Lakini katika maisha watu wanaanza kujiuliza faida kabla hajachukua hatua. Hajamaliza hata wiki anakuambia, I say, nitapata faida kweli? Nitapata pesa kweli? Baada ya kujiuliza kwamba hapa najengaje mfumo ambao utanipatia pesa za kutosha, anajiuliza napataje faida kweli hapa? Oh. Hapana, haiendi hivyo. Ukiangalia kwa mfano kwenye ufugaji wa kuku, mtu anahesabu mayai kabla ya muda, anaanza kuharibu ratiba, anapunguza gharama muhimu na hatimaye mradi unakufa. Ana focus na matokeo, anaacha mchakato. Katika mada hii sasa, bado niko kwenye introduction, tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kwa nini kulenga matokeo peke yake kunaua uthabiti. Cha pili, tutajifunza nidhamu haiishi kwenye matarajio, inaishi kwenye mchakato. Nidhamu haiishi kwenye matarajio. Nidhamu inaishi kwenye mchakato. Eti kwa sababu umebandika picha ya malengo yako kila mahali utakuwa na nidhamu ya kutekeleza? Hakuna. Kitakachopelekea uweze kutekeleza ni pale ambapo utakuwa umerahisisha. Utakuwa umerahisisha kama tulivyoangalia katika topic iliyopita. Tunasema kwamba unachukua lengo lako moja, unatengeneza tabia tano ambazo kila siku ukiamka unajua kitu gani cha kufanya. Kwa malengo, matarajio haiwezi kutengeneza nidhamu hata siku moja. Hicho kitu lazima uelewe. Lakini pia tutajifunza kwa nini wale wanaodumu hatimaye wanawapita wale wanaokimbia. Kuna watu aina mbili kwenye dunia. Kuna wanaokimbia na wanaodumu. Lazima ujitofautishe. Ujue wewe unakimbia au unadumu kwenye safari. Ushangaa mtu huyo amekuja kwa spidi na ameondoka kwa spidi. Na kuna mtu yuko mdogo mdogo, mdogo mdogo. Kwenye issue ya discipline na wanatoaga mfano wa chura na kobe. Na nini? Na nini? Sungura na kobe. Kobe yuko mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Sungura amekimbia. Anarudi nyuma, anacheza cheza, anakula kula, anakimbia tena. Anarudi nyuma, anacheza, anakula, anakimbia. Hatimaye aliyeshinda ni kobe. Kuna tofauti kati ya wanaodumu katika safari na wanaokimbia. Lazima ujue wewe upo kwenye kundi lipi katika hao wawili, wanaodumu au wanaokimbia. Sasa siku zote wanaokimbia, wanaodumu huwa wanawashinda wanaokimbia. Ngoja nikupe siri moja rafiki yangu. Tutajidiscuss mambo mengi sana kwa sababu hii topic ina sehemu tatu. Lakini point ya msingi ni hii hapa. Wewe usijifananishe na watu wengine huko nje. Wewe jiulize siku moja swali moja tu. Mimi nipo katika njia inayotakiwa? Kwanza ile njia imeanza kuletea matokeo au haijaanza kuletea matokeo? Kwa sababu gani? Kwenye maisha kuna focuses tatu. Kuna kufocus wewe mwenyewe, kuna kufocus kwa mteja wako, na kuna kufocus kwa competitor. Ukishaanza kuangalia washindani wako, asubuhi tunakuacha kwenye biashara. Kwa nini? Hatujakaa na wale washindani tukajua wao wanadumu au wanakimbia. Lakini pia iwe anadumu au anakimbia, tuchukulie amedumu, hatujui uko underground jamaa anafanya nini mpaka amekuwa mshindi. Mwisho wa siku unajilisha ma stress ya ajabu ajabu, unaacha. Kama anakimbia hatujui, kwa nini tukompete? Haya, focus kwa mteja wako, the best choice. Focus kwako, the best choice. Ukifocus kwa mteja Utajua shida zake, alafu utarudi kwako, utaanza kujifunza namna gani ya kutatua zile changamoto. Simple and clear. Simple and clear. Wala hakuna mambo mengi. Achana na kupambana na watu ambao ni washindani wako. Utafeli asubuhi. Kitu kingine, hizi ni nasaha zangu ambazo nazitoa tu, sijaziandaa kwenye somo. Kuna kitu tu nimekumbuka, nimesema tu niongee na nyinyi. Kitu kingine, hata kama mnafanya idea moja ya biashara, ngoja nikwambie siri. Shida sio ile idea ya biashara. Shida kuna kitu kinaitwa why. Kuna sababu kwa nini wewe unafanya ile biashara. Kinachotofautisha sio biashara, kinachotofautisha ni sababu gani inayofanya mfanye ile biashara. Ngoja nikushauri kitu kimoja. Sababu ziko nyingi. Nahitaji pesa, niwalipie watoto wangu shule, maisha magumu, lazima nitafute kazi. Hizo zinaweza kuwa sababu. Tafuta kitu kinaitwa spiritual why. Tafuta kitu kinaitwa spiritual why. Maana yake nini? Tafuta sababu ya kiroho inayofanya ufanye biashara unayofanya. Haya mambo sio natafuta pesa, achana nayo. Sijui kitu gani nimeona inalipa, achana nayo. Tafuta kitu kinaitwa spiritual why. Kaa na Mungu wako, muulize swali moja. Mungu, umesema mimi nifanye hii biashara au nafanya hii biashara? Kwa hiyo kama umekurupuka tu umeivamia, anza kutafuta mahusiano na Mungu ili Mungu akusaidie. Nini hasa sababu ambayo umepelekea mimi nifanye hii biashara? Ukipata spiritual why, Mungu atakusaidia. Ukitumia akili zako mwenyewe, utoboi. Huo ni ushauri wa bure kabisa. Mwisho kabisa, mada hii itakupa kubadili kipimo cha mafanikio kutoka nimepata nini kwenda nimefanya nini kwa usahihi. Siku zote huwa tunakuwa na vipimo kwamba hivi niko sawa au siko sawa? Aisee, nimepiga pesa. Aisee, safi sana. Okay. Huko inabidi uhame. Unaingia kwenye kitu kinaitwa nimefanya nini kwa usahihi, sio nimepata nini. Kwa nini? Anayeheshimu mchakato, mavuno mheshimu baadaye. Anayeheshimu matokeo akasahau mchakato, muda wote matokeo yanamsaliti. Okay, so katika somo hili tutaangalia parts tatu. Katika somo hili tutaangalia parts tatu, sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tutaangalia, ambayo ndio tutaanza kuangalia sasa hivi, inasema mtego wa kulenga matokeo peke yake. Part ya pili tutaangalia shinikizo la matokeo ya haraka na kukata tamaa. Tutaangalia kipindi kijacho baada ya hiki. Na kipindi cha jioni kabisa tutamalizia somo letu kwa kuangalia kitu kinasema process oriented thinking, silaha ya washindi. Sasa somo la mwisho kabisa litakuwa opposite na hili hapa. Hapa tunaangalia result oriented goals, lakini baadaye kabisa tutaangalia sasa process oriented thinking ndio silaha ya washindi. Rafiki yangu, nikaribishe sana katika somo hili, tulichambue chap chap. Baada ya hapo, Mungu akusaidie upate kitu gani cha kufanya wakati tunaendelea na mapambano. Sehemu ya kwanza kabisa tutaangalia kitu kinaitwa mtego wa kulenga matokeo peke yake. Mtego wa kulenga matokeo peke yake. Miaka mingi imepita, umeandika malengo, kila mwaka unaandika malengo, kwa nini hayatokei? Ulifocus na matokeo. Sasa mtego wake ukoje? Watu wengi hawashindi kwa sababu hawafanyi kazi, wanashindwa kwa sababu wametaka matokeo kabla hawajakuwa watu wa mchakato. Wanataka matokeo kabla hawajawa watu wa mchakato. Matokeo unayotaka yanataka uwe mtu wa kamchakato fulani. Kale kamchakato ndio unakuwa wewe. Kwa mfano leo unapenda bustani, hupendi kuvaa mabuti. Unapenda bustani, ukiona Haza amevaa makofia yake anayovaaga unachukia. Kuna saa utakaa kwenye jua. Akivaa kanguo kama aka kanisani. Nasema hapa sasa huyu jamaa ndio anaongea. Kama haujakuwa mtu wa mchakato, unachukia jembe, huwezi kuwa na bustani. Unachukia kufanya usafi kwenye banda la kuku, huwezi kuwa na kuku. Never. Issue ni kwamba, ngoja nikupe siri moja. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nachukia kilimo kuliko naofikiri. Lakini kulikuwa kuna kitu ambacho nakitafuta kwenye kilimo. Kumbe nilichokuwa nachukia sio kilimo. Nilichokuwa nachukia ni ile michakato ya kilimo. Mimi sipendi kilimo cha mateso. Sipendi. Yaani mimi asili yangu chochote cha kujitesa mimi sipendi. Hata kwenye kuku. Sipendi kuteseka kwenda kufanya usafi, sijui. Kumbe nilichokuwa nachukia sio kilimo. Nilichokuwa nakichukia ni ule mchakato. Sasa ikanifanya kila siku nawaza, nifanyaje kilimo kikawa ni kitu cha kufurahi? Nifanyaje kilimo kikawa kitu cha kufurahi? Eh? Ndio kuja kufocus na kilimo cha wima. Kilimo ambacho hautoki jasho. Yaani mtu anaweza kalima ekari moja, mazao anayovuna kwenye ekari moja, mimi nikavuna ndani ya eneo la 10 kwa 15. Simple. Kwa nini? Mfumo wa kilimo. Kwa sasa angalia kinachokuja kutokea. Kinachokuja kutokea ni kwamba okay, anyway, unaweza kuwa ni mtu ambaye labda anaweza nikasema kuna baadhi ya mambo yanakukera kwenye aina ya idea ulionayo, lakini yanakukera kwa sababu huenda process ya yale mambo imekuwa ngumu. Unajua kuna kazi ambazo tumezichukia duniani kwa sababu watu wa kwanza kutuonesha walituonesha vibaya. Sasa wewe unapoendelea kwenda deep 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 deep, unajua okay. Mwisho wa siku unakaa kwenye moment yako. Wengi wanashindwa kwa sababu wanataka matokeo kabla hawajawa watu wa mchakato. Tatizo halisi sio kukosa matokeo, ni kuvumilia mchakato. Kuleta matokeo peke yake kunaonekana kama jambo jema. Kulenga matokeo peke yake kunaonekana kama jambo jema, lakini ni mtego wa kisaikolojia. Kama ambavyo nimesema mara nyingi kwamba kuna mtu ambaye anabandika picha za magari na manyumba kila sehemu. Unajua ni ujasiri sana kuzungumzia hichi kitu kwa sababu vitabu vingi vya dream na nini vinazungumzia mambo kama hayo. Anabandika manyumba, mapicha, magari na nini, na wameshauriana. Viko vitabu vinaandika kabisa, hiyo mimi siitaki. Hiyo mimi kama Ahazi siitaki. Na experience yangu nilishabandikaga hivyo na nilishafanyaga hivyo, nikaishia kuchana, hayakunisaidia chochote. Mpaka nilipokuja kugundua vitu vya kubandika ni nini. Nihamasishwe na kuamka kwenda kazini, sio kuhamasishwa na mapicha ya manyumba nimebandika. Yalikuwa yananipa frustration tu, hamna chochote cha maana. Lakini kitendo cha kuhamasishwa kwamba, kwa mfano jana nimewafundisha somo, ninasema nifanye nini leo? Nifanye nini leo? Kila kitu kimebandikwa huko. Kwa mfano kuna formula yangu moja ambayo mimi naitumia kwenye kitu kinaitwa time management. Ni formula ambayo nimebandika kwenye nani? Kwenye sehemu yangu mbona kwa karibu nikitaka kufanya kazi. Inasema, nishawafundisha siku moja, ngoja niwafundishe tena hapo. Au hapana, ngoja niwaulize. Mnataka niwafundishe? Kwa sababu nilishafundisha hiyo formula. Maana usiye kama nimewafundisha watu wale wale ambao mlishawafundisha. Comment hapo kama sema ndio. Formula ya time management. Kuna kitu kinaitwa important, kuna urgent. Kuna not important, not urgent. Kuna important, not urgent. Kuna urgent, not important. Kama umewahi kusikia hiyo formula is okay. Kama hujawahi kuisikia, sema ndio hapo, nitairudia kuifundisha haraka haraka. Sasa ukibandika hivi vitu vinakuhamasisha kitu kinaitwa mchakato, sio matokeo.
Mchakato sio matokeo. Okay. Kwa nini nimesema huo ni mtego wa kisaikolojia kufocus na matokeo? Ni hivi. Kwa sababu matokeo hayako chini ya udhibiti wako wa moja kwa moja. Ni mtego wa kisaikolojia kwa sababu hata kama utaangalia magari we, utaangalia manyumba we, hayako na kitu kinaitwa control yako ya moja kwa moja. Kitu kingine, huchelewa kwa makusudi. Kuna saa anachelewa. Kitu kingine, na mara nyingi huja baada ya maamuzi mengi madogo madogo yasiyoonekana. Kuna kitu kinaitwa maamuzi madogo madogo ambayo unayafanya kila siku, kila siku, kila siku. Naona mko interested. 1 2 3, mko watatu. Wakifika watano na wafundisha hiyo formula. Kumbe kuna watu ambao natamani wafundishe. Haya. Sasa unapofanya maamuzi madogo madogo kila siku, yale ndio yanatengeneza matokeo. Yale ndio yanatengeneza matokeo. Yale ndio yanatengeneza matokeo. Simple. Kitu kingine unasema unapojifunga akili yako kwenye matokeo, siku bila matokeo inaonekana kama ni hasara. Umeona mtego mwingine? Unapojifunga kwamba leo lazima nipate 200,000, usipopata mudi inapungua. Ni tofauti na mtu anayesema hivi, leo lazima nipige simu 10 kwenye biashara kwa mfano. Leo lazima niongee na mteja. Leo lazima nikalishe kuku. Leo lazima nimwagilie bustani. Hawa ni watu wawili tofauti. Focus yako, leo lazima nipate pesa. Ikichelewa hiyo siku naona aise, leo sijafanya kazi kabisa. Kwa nini? Kazi yako inapimwa kwenye matokeo. Ndio maana unapata frustration, unapata misongo ya mawazo, umia, hujafanya jukumu lako. Unapojifunga akili yako na matokeo, juhudi zisizoonekana huonekana kama upotevu wa muda. Kwa sababu wewe umesema leo napampiga ua nitapata 200,000, hujapata. Na umefanya kazi kweli kwa uaminifu. Mwisho wa siku nini kinatokea? Unaona kama hamna kazi umefanya. Unaona kama hamna kazi umefanya. Kama sijafika mbali, nyinyi mnataka niwafundishe hii formula, mniambie hapo, kwa sababu pia nikisogea mbali sana nitatoka kwenye ile network niliyokuwa nataka. Kwa mwisho wa siku inakuwa haija connect na kitu ambacho nataka kufundisha. Kwa kama kuendeleza nikufundishe ile formula process ya time management. Time management kwenye kazi, sio time management kwenye mandoto sijui malengo. Andika neno ndio hapo, zibaki mbili ili niwafundishe. Sasa mwisho wa siku ni nini? Unapojifunga akili yako kwenye matokeo, nidhamu huanza kufa kimya kimya. Kwa nini? Huwa inatokea hivi kwenye biashara. Sumelenga kwa siku upate 200,000. Haya. Ukafocus na 200,000. Leo hujapata 200,000. Kwa sababu focus yako ni kupata 200,000, nguvu inaanza kupungua taratibu. Kesho hujapata. Oho. Kesho kutwa hufanyi kazi. Kesho kutwa unaofanya hufanyi kazi. Baada ya muda nidhamu kwa heri. Angalia mtu ambaye ni process oriented. Yeye ni mtu wa mchakato. Anafanya hivi. Leo ana nguvu ya kufanya kazi. Iwe amepata hajapata. Kesho ana nguvu ya kufanya kazi, hajapata. Kesho kutwa ana nguvu ya kufanya kazi, hajapata. Ikifika siku ya 4, anatengeneza milioni 1.5 kwa siku. Simple. Anatengeneza milioni 1.5 kwa siku. Pesa ambayo imefidia kazi yake yote aliyoifanya huko nyuma. Wewe kwa akili yako ya kawaida unaweza ukasema hivi, imbaki ndio moja, imbaki ndio moja. Kwa akili yako ya kawaida unaweza ukasema siku hiyo jamaa ndio amefanya kazi. Ndio maana mtu anamuuliza mtu, umefanyaje fanyaje leo mpaka umepata matokeo? Nonsense question. Ya ile kazi aliyofanya leo haijasababisha matokeo. Discipline alionayo ambayo amekuwa akiifanya siku zote ndio imesababisha matokeo. Mtu ambaye anajua kitu kinaitwa process oriented goals huwa hafurahii matokeo. Ukishaona mtu anafurahia matokeo unajua huyu hamna kitu. Kwa sababu gani? Kuna siku alifanya kazi hakupata pesa. Kukaa kunajiunganisha, kunajiunganisha. Siku amefanya, alichofanya sio kimesababisha matokeo. Yeye amekuwa sehemu ya kutekeleza majukumu yake. Simple and clear. Na kukumbusha tena, nikitoka hapa sitaweza kufundisha hilo somo. Kama unataka uko interested kusikia, andika ndio hapo.
Haya, mfano halisi wa kila siku. Mfanyakazi anaanza biashara ndogo. Wiki ya kwanza hajaona faida. Haya, wiki ya pili hakuna mteja. Wiki ya tatu anaacha. Mentor wangu wa confidence alinifundisha kitu kimoja ambacho na mentor strategy alinifundisha, lakini walinifundisha kwa namna tofauti, lakini kitu kinafanana. Mentor confidence alisema, angalia wajasiriamali siku zote ambavyo wanafeli. Mtu anafungua duka leo, kaanzisha biashara ya nguo. Haya, yeye kwa anafundisha formula moja inaitwa, unapopanda mbegu, ile mbegu ikitaka kuanza kuota inatoa kwanza mizizi, inaenda chini, haiendi juu. Kwa ile mbegu imeanza kuota japo wewe huioni. Sasa iko vipi? Anasema hivi, ile mizizi inaanza kwenda chini kwanza kujenga stamina. Baada ya wiki mbili ndio inapanda wapi? Juu. Ndivyo kwenye biashara ilivyo. Mtu amefungua frame, ameanza kuweka nguo. Mwezi wa kwanza hao ni watu. Anakaa kwenye ile duka mpaka anapiga miayo, mpaka analala kabisa, mpaka anashtuka. Yaani macho mekundu kabisa, mtu analala mchana. Mwezi wa pili watu wanaanza kuja kuuliza, umesema nauza nini? Nguo. Ah, okay. Haya tutakutafuta. Hawaingii dukani. Hivyo hivyo mwezi mzima haoni pesa. Ukifika mwezi wa tatu ndio wanakuja sasa. Wanakaa dukani kwa muda, wanashikashika nguo, hawanunui. Wanashikashika nguo, wanashikashika nguo. Baada ya muda hawanunui. Angalia kinachotokea. Ule mwezi wa tatu ameshakata tamaa. Anafunga ile frame. Sasa anasema hivi, ukitaka kuanzisha biashara unaenda kuchukua frame. Cha kwanza kabisa ukitaka kujua unaanzisha biashara gani, uliza ile frame, yule mtu ambaye alikuwa ameifunga ile frame alikuwa anafanya biashara gani? Kitu kingine, kama aliandika jina pale, usifute. Usifute kwanza. Angalia cho anasema kwamba kama ile biashara alikuwa anauza nguo, usiweke saluni, usiweke stationery, wala usiweke mgahawa. Weka ile ile biashara ya nguo. Unajua kinachotokea? Wewe hautaanza mwezi wa kwanza. Wewe utaanza mwezi wa nne, ambao mwezi wa nne ndio watu wanaanza kuja kununua. Ndio maana kwenye utaratibu wa kulipa kodi unalipa kuanzia miezi mitatu, sio mwezi mmoja. Miezi mitatu mpaka miezi sita. Sasa angalia kinachotokea. Ule mwezi wa nne ambao mwenzako itakiwa ndiye aanze kutengeneza pesa, wewe unaanza kutengeneza pesa ule mwezi wa nne. Wa tano inachanganya, wa sita inarudisha pesa zote za kuanzia mwezi wa kwanza ambazo zilipotea. Hiyo formula alitufundisha mwalimu nani, mentor wa confidence. Kitu ambacho ni kweli. Kitu ambacho ni kweli. Sasa huyu mtu anataka overnight vitu vitokee. Haviwezi kutokea. Haviwezi kutokea. Ndugu zangu, naona mjaandika, mmekosa ndio ya mwisho. Kwa hiyo sitawafundisha. Au mmoja aliandika ndio arudie, nitajua mmesisitiza. Jambo la muhimu, tatizo halikuwa biashara. Tatizo lilikuwa kipimo cha mafanikio. Kipimo cha mafanikio ndio tatizo. Alikuwa anapima, mbona watu hawaji? Mbona watu hawanunui? Okay, unakuta watu wanakuja lakini hawanunui. Anasema hamna biashara. Hiyo ndio shida. Haya, naona ndio zimekamilika. Wacha niwafundishe hichi kitu hapa. Hii ni moja kati ya form ambayo mimi naitumia kwenye task management. Tunaita task management au time management, kwa sababu huwezi kuwini kwenye biashara kama hauna kitu kinaitwa time management. Na time management ipo kwenye kitu kinaitwa task management, jinsi ambavyo unazi manage task zako. Haya, sasa siku zote Kuna kazi za aina nne. Katika kazi hiyo unayofanya kuna kazi za aina nne. Kazi ya kwanza ni ya kufanywa sasa hivi. Do it now. Kazi ya pili ni ya kuschedule. Kuschedule maana yake nini? Ni kusema hii kazi nitaifanya baada ya hii kazi ya muhimu, yaani kazi ya kwanza. Kazi ya tatu ni kazi ya kudelegate. Kazi ya kudelegate maana yake nini? Ni kazi ambayo unawapa watu wengine wafanye. Na kazi ya mwisho ni zile kazi za kijingajinga ambazo hazina chochote, hazina maana, unafuta, delete. Mpaka hapo tuko sawa bila shaka. Huu ndio mchakato ambao kila siku wewe unapitia kwenye maisha yako, utake usitake, uwe unajua uwe hujui. Kosa kubwa linaanzia wapi? Tuna confuse, tunatumia muda mwingi kwenye kitu kisicho na maana, na mwisho wa siku hatupati matokeo makubwa. Haya, unapimaje sasa? Unapima hivi, unapima hivi. Huku juu kuna kitu inaitwa urgent. Hapa urgent. Bro, nitawekeza nguvu kwenye marker pen kwa sababu sikuwa nimepanga kuandika, lakini mpaka nianze kutafuta marker pen sio leo. Urgent. Urgent maana yake ni haraka. Alafu hapa not urgent, sio haraka. Upande huu wa pili hapa inaitwa important. Important maana yake ni muhimu. Alafu ya chini not important. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Kazi ipi unatakiwa uanze kufanya sasa hivi? Ni ile kazi ambayo ni ya haraka na ni ya muhimu. Piga hesabu katika kazi zako ambazo umelisti pale, kama ziko 10, ziko 5, ziko ngapi. Sasa unataka kujua ipi naanza nayo. Anza na kazi ambayo ni ya haraka na ni muhimu. Kivipi? Wewe ndio utajua. Kazi ipi ambayo utaiforward, utaipa muda baada ya ile kazi ya kwanza. Ni ile kazi ambayo ni ya muhimu lakini sio ya haraka. Ni kazi ambayo ni ya muhimu lakini not urgent. Hii unaipengenezea ratiba baada ya kazi za muhimu na za haraka. Then kuna kazi ambayo ni ya haraka lakini sio ya muhimu. Ni zile kazi ambazo hazileti matokeo ya hapo kwa hapo, lakini zinatengeneza mazingira ya siku moja kuwa na matokeo. Sasa hizi kazi unafanyaje? Una delegate. Ndio hapa kama na msaidizi unamwambia hizi fanya hizi kazi hapa. Fanya hiki na hiki na hiki hapa. Ni zile kazi ambazo sio za muhimu lakini za haraka zifanyike. Haya. Kuna kazi ambayo unatakiwa udelete, uondoe kabisa. Ni zile kazi ambazo sio za muhimu, sio za haraka. Yaani hiyo kazi sio ya muhimu wala sio ya haraka. Haya, niambie, umejifunza chochote? Wacha nione comment yako hapo. Nitafurahi kuona kama kuna kitu umejifunza na ikakusaidie kwenye issue inayoitwa task management na time management. Enjoy. Okay, kitu kingine tunaendelea na somo letu. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema mtego wa kulenga matokeo pekee. Mtego wa kulenga matokeo pekee. Matokeo ni cheti cha mwisho, sio kazi ya kila siku. Kwa nini hatutaki tulenge matokeo? Matokeo ni cheti cha mwisho, sio kazi ya kila siku.
Matokeo ni kama cheti cha mwisho wa shule. Hauendi darasani kila siku kuulizia cheti. Unajua pesa ni certificate. Ukishafanya kazi ndio unalipwa pesa. Hiki cheti hiki ukisha graduate ndio unalipa pesa. Ndio no, unapewa cheti. Yaani ukishahitimu ndio unapewa cheti. Ukishafanya kazi ndio unalipwa pesa. Kwa kuna certificate ya karatasi zote ni karatasi tu. Kama kila mmoja amepewa thamani yake. Kwa hiyo pesa inakuja kama unavyojua, pesa ni reward. Cheti ni reward. Sasa wewe una focus na cheti, ndio maana unaangalizia mitihani. Kwa sababu huku duniani kwenye wasomi kuna wasomi wa aina mbili. Kuna msomi ameenda shuleni kuelimika na kuna msomi ameenda shule kupata cheti. Ndio maana hata wakija huku mtaani unasema umesema mmesoma? Oh, okay. Ya unajua hamna kazi, hamna ajira. Chana hayo mambo bwana. Huyu alienda shuleni kusoma ili amalize, na alienda shuleni kusoma ili akue. Iwe anajua, iwe ajui, iwe anataka, iwe hataki. Kwa nini? Alivyoenda shule, shule ni exposure. Na kwenye Success School tunasema exposure is a price for exploit. Wakati mimi nimetoka kijijini kwetu Ujindile, shule ambayo nimesoma nikasoma Njombe, ni shule ya kata, lakini at least ilikuwa advanced kidogo kulingana na wakati ule. Nilikuwa siyeko na Njombe. Shule ikanifanya nikaenda Njombe. Nilipoenda kusoma shule ya kata, kuendelea na shule, kuendelea na shule, shule ile ya kata ndio ikanipeleka mimi Marekani. Akaichotokea. Nilivyoenda Marekani, nikatoka na exposure ambayo ndio inanifanya mpaka leo napambana. Nikatoka na vitu viwili, statement mbili. Ya kwanza inasema dream is not something you are waiting for, it's something you are working for. Angalia wenzetu wanachofanya. Marekani wao wamebandika maneno ya motivation kila maeneo. Wakawa wamebandika hiyo motivation ya dream is not something you are waiting for, it's something you are working for. Ndoto ni kile kitu ambacho sio unakisubiria, ni kitu unachokipigania. Nikaja na ile passion kutoka Marekani, nikasema lazima nikapigania ndoto zangu, sio kusubiria ndoto. Haya, nilipotoka shule ya kata nikaenda kusoma DAR, mechanical engineering, DIT. DIT nilipoenda DAR nikasema hivi, aha, sasa ile ndoto yangu ya kujifunza mambo ya biashara imetimia. Kwa nini? Tulikuwa tunaamini mtu alienda DAR. DAR ukikutumia vizuri kuna kila kitu. Ukikutumia vibaya hutarudi salama. Dar es Salaam. Mambo ya kijingajinga ndio yamejaa DAR. Mambo ambayo ndio makubwa ukiwa serious yako Dar es Salaam. Nikawa na spend muda wangu kwenye semina za biashara. Mimi nimesoma DIT, lakini muda mwingi nilikuwa natumia nani? CBE. DIT na CBE ni mageti yanafanana. Tuna share cafeteria. Leo tuko huku, tuko huku. Ndio shule mimi nilipoitumia. Huwezi leo ukaniambia hata kama sifanyi mechanical engineering, ukaniambia shule ilikuwa ina mchango kwenye maisha yangu. Hapana. Shule ni exposure. Sasa alienda kutafuta certificate shule, atastiki na madarasani tu, ataangalia tu lecture amesemaje, atafanya nini. Yuko na marafiki pale pembeni. Ile network. Haya, ndio umepata opportunity, wengine ndio tumetoka vijijini huko ICT ndani kabisa huko. Ndio umepata opportunity ya kutembea kwenda hata kujua mji ukoje. Umebaki na shule tu, na shule tu, na stiki na shule tu. Wewe tunachotegemea ukishatoka hapo, ukirudi nyumbani unasema sijaajiriwa. Simple and clear. Achana na mambo ya syllabus za mnazofundishwa. Hiyo ni issue nyingine. Mimi nazungumzia mtu aliyeenda shule kuelimika. Maana yake ni kwamba anatumia shule kama platform ya exposure. Anatumia shule kama jukwaa la kuelewa mambo mengi kuhusu ulimwengu, kuhusu dunia. Ndio maana mwisho wa siku hiyo ndio inaita process. Yeye amefocus na shule kwamba mwisho wa siku nitoke na GPA kali, nichukue cheti kizuri. Haya, umetoka na GPA kali, unapewa kazi.
Umesoma engineering, unapewa kazi? Hakuna. Wakati umeenda field, kuna watu ulikutana nao kule. Ulikuwa unaongea nao vizuri? Hamna. Wewe unasubiri tu upewe cheti. Upewe cheti, kazi inaanzia kwenye mchakato, kazi hazianzii kwenye cheti. Ah, maisha bwana haya. Unaenda shule, wewe unazingatia ratiba ya masomo, mazoezi, mitihani midogo midogo, mwisho wa siku ndio unapewa cheti. Lakini chenye maana zaidi sio hata hicho cheti. Leo kuna watu wameajiriwa hawana vyeti. At the time wamefikisha miaka 3 ya ajira zao, wameshapata kila cheti wanachokitaka. Yaani mtu anafanya kazi anafundishwa hapo hapo. Hasa kwa sababu kazi anataka vyeti, anasema kumbe cheti tu. Anafanya kazi huku anasoma. Anafanya kazi huku anasoma. Mwisho wa siku ana cheti. Kama shida ni cheti. Issue sio cheti. Issue ni ule mchakato. Wewe umesomea sijui kitu gani hilo. Unaweza kuliperform hilo kitu kwenye mchakato? Dunia sasa hivi haiajiri watu wanaojua. Haiajiri watu ambao tunaita wana elimu. Inaajiri watu ambao tunaita, okay, sikiliza, nikisema wenye elimu ni tofauti na watu ambao wana cheti. Kuna mtu mwenye cheti elimu hana. Dunia sasa hivi inafanya kazi na watu smart. Watu smart ni watu gani? Sio watu wanaojua. Ni watu wenye uwezo wa kufanya vitu vitokee. Sasa hivi unaweza kukaa na kijana ambaye anajua jinsi ya kufanya vitu viweze kutokea. Hajui mambo mengi. Hajui mambo mengi, ila ana uwezo wa kufanya vitu viweze kutokea. Kakaa tu chumbani na AI. Kachukua simu na kompyuta yake. Anakutengenezea kila kitu unachokitaka. Simple. Mtaalamu sio mtu ambaye anajua kukariri mavitu kichwani. Mtaalamu ni mtu anayejua jinsi ya kutumia calculator apate majibu. Ni mtu anayejua jinsi ya kukaa na kompyuta yake ikampatia majibu. Sio mtu aliyekrema vitu kichwani. Hiyo ni dunia ya zamani, sio sasa hivi. Sijui nikiwa naongea mambo ya shule kwa nini wanaongea hivyo, sielewi. Anyway, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia ni mdau wa elimu. Napenda elimu na natengeneza elimu. Kwa hiyo natamani hicho kitu kiweze kueleweka. Dunia sasa hivi tunataka kitu kinaitwa practical skills. Hataki tu mavitu umelimbikiza kwenye akili ambayo hayana maana yoyote. Practical skills. Hata kama umeenda shule, sikiliza ndugu yangu. Shule haina mwisho, elimu haina mwisho. Umeenda shule, umesoma sawa. Umeshtuka kwamba mbona vitu haviendi sawa, rudi shule. Rudi shule. Ila unaporudi shule, usirudi shule kama ile iliyokuingiza kwenye majanga. Rudi kwenye kitu kinaitwa practical education. Practical skills. Rudi shule. Bwana mimi nimerudi shule. Namaliza diploma yangu mwezi wa 3, naanza bachelor yangu mwezi wa 10. Mtajua tu mbele ya safari. Nimerudi shule. Lakini sijarudi shule kwa staili zile za kizamani. Najua mwenyewe staili zangu mwenyewe. Lakini issue ya msingi ni kwamba usirizike na mahali ulipo. Rudi shule. Rudi shule. Kama umegundua kwamba kuna vitu na miss na vinapatikana shule, rudi shule. Usiende shule kwa sababu ya mkumbo, yatakukuta pia. Utapoteza muda, utakuja kulaumiana kesho. Rudi shule kwa mikakati. Mimi ninarudi shule kwa mkakati. Najua mkakati wangu ni nini, narudi kwa mkakati. Simple and clear. Watu wengi wanataka bustani yenye faida bila ratiba ya kumwagilia. Watu wengi wanataka kuku wazalishe bila ratiba ya chakula. Watu wengi wanataka biashara isimame bila mfumo wa kusimama. Hamna kitu. Fikiri, nikupe mfano wa bustani. Mfano wa bustani ya nyumbani. Mtu anapanda spinach. Siku ya 7 anaangalia kama imekua. Siku ya 14 anaongeza mbolea hovyo. Siku ya 21 anang'oa kuangalia mizizi ipo. Hivi kunakuwa na bustani kweli hapo? Mmea unakufa. Sio kwa sababu ardhi ni mbaya, ni kwa sababu mtu huyu anataka kuona matokeo ya haraka kuliko mchakato unavyotaka. Ndio maisha yalivyo. Matokeo ya haraka huzaa maamuzi mabaya. Matokeo ya haraka huzaa maamuzi mabaya. Kivipi? Unapolenga matokeo pekee, unaanza kupunguza gharama muhimu. Ukishaona matokeo yanachelewa, unaanza kusema hapa nitapata hasara zaidi. Unapata hasara zaidi. Yaani utapata hasara zaidi. Nikupe mfano kabla siangalie hicho ambacho nimekiandika hapa. Kwa mfano ukiwa unafuga kuku au kafuga kama kuku wa chotara. Kuku wa chotara ana tabia moja.
Kuna kuku wa chotara wa aina hizi mbili. Kuna kuku wa chotara ambaye yeye kipaumbele chake ni kukupatia nyama ya haraka, na kuna kuku wa chotara ambaye kipaumbele chake ni kukupatia mayai ya muda mrefu. Anaweza kataga mpaka miaka 2 ukashangaa. Ni chotara huyo huyo. Sasa angalia, jichanganye. Chukua kuku wa chotara ambaye yeye ni wa kukupatia nyama ya haraka, halafu wewe unataka kupatia mayai. Ay, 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 ay. Ndio maana watu wengi kwenye kuku wa chotara wanafeli. Yaani ukifuga kuku wa chotara ukaingia kichwa kichwa, my friend, unaacha mradi asubuhi. Wakati mimi mpaka leo ushauri wangu, ikiwa mtu hana mtaji wa kutosha, ikiwa mtu ndio anajitafuta, ana mazingira madogo, nitamwambia ukitaka kuwa tajiri kwenye kuku, fuga chotara. Nitakwambia usifuge kuku wa kisasa, watakufilisi wewe na ukoo wako. Kivipi? Utakopa kwenye ukoo mpaka kieleweke na hutakaa upate hela. Kuku wa kisasa wanataka mtu mwenye hela, wanataka mtu aliyejipata, sio mwenye pesa za kupewa, pesa za mawazo, pesa zenye vyanzo vya uhakika, kwa sababu soko lake mwenye pesa ndio anaye control. Kuku wa chotara wanakulipa hata kama huna pesa. Utaanza kidogo, utaanza kidogo, utakuwa unaweza kuongeza thamani kwenye hao kuku. Problem iko wapi? Iko sehemu mbili. Kuku wa chotara wanataka mtu mwenye uelewa. Uelewa upi? Kwanza, aina ya kuku unaofuga, ukijichanganya kimekula kwako. Ya pili, unataka biashara gani kwenye hao kuku? Kuku wa chotara wanataka kitu cha namna hiyo. Ukiweza kumasta kwenye maeneo mawili, you will enjoy. Ukifeli, utaona kitakachokukuta. Utaona kitakachokukuta. Kwa sababu kuku wa chotara wana opportunity nyingi, wana biashara nyingi, wana nyama, wana mayai, kutotolesha, vifaranga, mashine ya kutotolesha, sijui kitu gani. Vitu hivi. Ziko biashara 20 kwenye program ninafundisha. Sasa jichanganye, uelewe biashara za kufanya, uelewe kuku wa kuchukua, kakurupuka kachukue kuku. Utakuja unaimba kwaya. Kama niliwahi kukushauri ukaona huyu jamaa sijui anaongea vitu gani, ukaenda kuchukua watu, unarudi unalia, unarudi unatambaa. Yamewakuta wengi tu. Ndio huwa naongea nikiwa na ujasiri wote, kwa sababu najua utarudi unatambaa. Sio unarudi unatembea tena, unarudi unatambaa. Ukiwapatia kuku wa chotara, aya, you become rich. Sasa mfano wangu ni huu hapa. Wewe unataka kuku akupe mayai, umejichanganya, kuku anakuzalisha nyama, utalisha mpaka uone moto. Wanaendelea kufumuka tu, hauoni yai hata siku moja. Haya, ukiwa unataka mayai na ni kuku sahihi, pata vipimo kama vinavyosema. Ngoja niwaoneshe huyu kuku. Leo nimevaa zangu suti lakini chafua. Niwaoneshe ni risk. Ni risk suti yangu. Niambie hapo kama ni risk, niwashikie kuku niwaoneshe. Okay, anyway, point yangu ya msingi ni nini? Kuku kama unataka akupatie mayai, pata vipimo kama unavyomlisha. Changamoto inakuwa hapa. Ukimchukua mtu anayefuga kuku wa chotara, anayetaka kwa ajili ya nyama, na kuku wa chotara anayetaka kwa ajili ya mayai, tofauti yao inakuwa hivi. Huyu anayelisha kwa ajili ya nyama, unashangaa imefika 4, kuku ni zuri, kubwa, linapendeza. Huyu anayelisha kwa ajili ya mayai, bado kuku anaonekana ni wa kawaida. Anaonekana kuku ni wa kawaida. Wakishafika miezi 6 wote wanafanana. Muone hatari. Ikifika miezi 6, shape kila kitu wanafanana. Nini kinatokea? Nini kinatokea? Huyu ambaye aliandaliwa kwa ajili ya nyama, muda wake wa nyama umepita, hajauzwa. Huyu aliyeandaliwa kwa ajili ya mayai anaanza kutaga mayai. Ile shape ilikuwa inatengenezwa ili kwenda kwenye kutengeneza mayai ya muda mrefu. Ndio maana ile speed yake kuna muda ili delay.
Hapo ndo tunapoanza kutofautiana kwenye kuku wa chotara. Wakifika miezi 6 wote wanafanana. Lakini kuna kuku ambaye yule ambaye kuna mwandaa kwa ajili ya nyama, ile shape ya miezi 6 ilianza kupatikana mapema. Kama nina mtu wa staff anafuatilia hivi vipindi, naomba niletee kuku wale kuku ambao wanataga pale, niletee matete wawili. Okay, point ya msingi ni kwamba kama una nani? Hasa kama uelewi, maana point yangu ya msingi ni hiyo. Kama hauelewi, unafanya nini? Utabadilisha chakula ili kuokoa pesa. Kwa sababu unasema hapa nimeshapoteza. Utapunguza chanjo. Unapunguza sijui, yani unaanza kujichanganya mwenyewe. Mwisho siku unapoteza na nini? Tunasema matokeo ya haraka huzaa maamuzi mabaya. Nafikiri ndio point yangu ya msingi. Unapolenga matokeo pekee, unaanza kupunguza gharama muhimu. Unataka shortcut, unaacha misingi. Unaona? Hiyo ndio shida. Kwa wiki chache utaona kama una save pesa. Kwa wiki chache unaona kama una save pesa. Baada ya wiki ya pili vifo vinaanza. Au unakosa ile. Hey, sasa okay. Niletee na kuku ambaye ana rangi nyingi nyingi. Huyu kuku hapa. Lakini wasiseme ni kuku aina gani kwa sababu siko hapo kutangaza makampuni ya watu. Huyu yuko around miezi 7 sasa hivi anafika, lakini miezi 6 nafikiri amekamilisha, sio kama juzi. Huyu hapa. Lakini huyu ni kuku ambaye tumemwandaa kwa ajili ya kutaga. Huyu kuku angeandaliwa kwa mfumo wa kuku ambaye wale ni wanyama, hii shape yake hii angeipata akiwa na miezi 4, ambao wote ni wamoja. Eta na ile jogoo. Mungu wangu. Umeona? Ngoja huyu arudi. Of course nawasumbua, ni muda wao kutaga. Lakini at least nafikiri unaweza ukaona. Umeona? Umeona huyu kuku? Sasa hivi ndio anaenda miezi 7. Wanataga? That jogoo. Yule wa nani wa pale juu. Ambaye ndio jogoo yule ambaye ndio hizi ndio nani zake. Yaani madada zake. Nafikiri mmeona au? Wasalimie. Bora Faraja ameona, maana yake ndio alisema hivi tuoneshe sasa. Sasa hiyo tuoneshe sasa sijui. Wewe unataka kuongesha simu yangu. Haya. Sasa hapa. Ngoja. Ya tumechanganya mambo ofisini na shambani. Sasa ngoja. Sawa. Sasa hawa ndio madada zake. Hawa madada zake umeona? Makaka zake. Yaani jamii moja ya hao kuku. Sasa kama huyu jogoo tungetaka tumwandae kwa ajili ya nyama, huenda hii shape yake ingewahi kupata mapema zaidi. Lakini ukitaka kumwandaa kwa ajili ya mayai tena ya kutotolesha, hatakiwi kuwa kifutu, anashindwa kupanda. Lakini akiandaliwa kwa ajili ya tunaita nini? Akiandaliwa kwa ajili ya nyama, kuna jinsi ya kumwandaa. Haya, nafikiri pia nimejitahidi ku demonstrate kwa kitu hata hicho tu umekipata. Sasa manake nini? Ukweli mchungu ni kwamba matokeo ya haraka mara nyingi huleta hasara ya kudumu. Matokeo ya haraka mara nyingi huleta hasara ya kudumu. Haya, kitu kingine, kulenga matokeo kunaua nidhamu kabla haijakomaa. Kulenga matokeo kunaua nidhamu kabla haijakomaa. Nidhamu Nidhamu haiishi kwenye siku za mafanikio. Sikiza vizuri. Nidhamu haiishi kwenye siku za mafanikio. Nidhamu inaishi kwenye siku ambazo hakuna feedback, hakuna faida, hakuna pongezi. Zile siku ambazo mafanikio yametokea, usije ukasema ile ndio ishara ya nidhamu. Hapana. Nidhamu ni wakati ambako hakuna matokeo, hakuna feedback, hakuna kitu ambacho kinatokea. Unasema, hey, Mungu wangu, kuku anaendelea kulishwa. Lisha. Unasubiria mfumo wa kuku ambao unataka ajitengeneze, atage mayai miaka 2. Kwa nini aje chap chap? Endelea kulisha kwa kipimo kile kile ulichofundishwa kwenye program. Endelea kulisha, endelea kulisha, endelea kulisha, endelea. Unaenda kwa wenzako unaona mbona makuku ni makubwa? No, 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 tulia, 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 tulia. Ikifika miezi 5 6 wanafanana. Hiyo mimi ilinichukua karibia miaka 3 kuelewa kuhusu kuku wa chotara. Kwa sababu zamani tulikuwa tunashawishiwa na kila mtu anakuambia kuku hao ni wazuri, kuku hao ni wazuri, sio nini. Tukaamua kuingiza kuku aina 8 ya chotara kwa ajili ya kupata study ya kila kuku, tujue aina, kwa nini yuko hivi, kwa nini yuko hivi, kwa nini yuko hivi. Tukaacha kusikiliza makampuni yanasema nini. Kasema hapa hamna kitu hapa. Kwa sababu kwenye market kila mtu anauza kulingana na wewe unataka nini. Lakini ikatakiwa tukae chini tuanze kuangalia kwamba tunafanyaje na sisi tuweze kujiridhisha kwa hicho ambacho tunafanya. Sasa huku kuku ambao nimekuletea ni spishi ambayo sisi tunafuga kwa ajili ya mayai ya muda mrefu. Nikikuletea wa chini, sasa nikikuletea wa chini nikatofautisha na hao wa juu itagundulika. Wanakuwa nimeshaharibu kama ni makampuni ya watu yakaniletea shida bure. Lakini at least nimekuonyesha huyu kuku mmoja na nimekuletea rangi tofauti tofauti ili nikuchanganye. Ili pia hata kama kuna watu wenye kuku wao, basi si hatutengenezi kuku. Hawezi kunifunga. Lakini mtu anayepima siku kwa matokeo huanza na kusema leo sioni maana, leo nipumzike, nitarudi nikiona mabadiliko. Hapo nidhamu inakufa. Mfano mkulima mdogo mwenye bustani ndogo. Ratiba inasema kumwagilia saa 12 asubuhi, kupalilia saa dakika 20, yaani kutoa magugu kwa mfano, kuangalia dalili za wadudu aangalie. Lakini mtu anasema leo sijaona mabadiliko, acha nifanye kesho. Kesho inakuja, inakuwa kesho, na kesho nyingine inakuja. Baada ya muda unaanza kufa polepole. Sasa mwisho wa siku unaingia kwenye banda unakuta kuku watatu wamekufa. Unaingia bustanini, bustani imevamiwa wadudu. Sasa mtu anakuambia hivi, ghafla tu nimeona, ghafla tu nimeona. Umeona ghafla wapi? Wakati kuna uzembe, kuna siku ulifanya. Ule uzembe uliofanya ndio umekuletea ghafla leo. Simple. Watu wanaoshinda wanabadilisha maswali. Naomba na wewe ubadilishe hili swali. Nakwenda kumalizia. Mtu wa kawaida hujiuliza, nimepata nini leo? Mtu wa kawaida hujiuliza, nimepata nini leo? Mtu wa mfumo hujiuliza, nimefanya nini leo sahihi? Badilisha hilo swali. Nimefanya nini leo kwa usahihi? Hiyo ndio tofauti kati ya mkulima anayevuna mara moja na mkulima anayevuna kila msimu. Kumbuka, tunazungumzia mafanikio, tunazungumzia maisha. Hatuzungumzii leo upate, kesho tukukuta unazurura mtaani. Huna kazi, unaomba vibarua, sio saidia fundi, sio kilikwenda. Wewe ulishawahi kuwa CEO wa kampuni yako mwenyewe, wa biashara yako mwenyewe. Leo unaenda kuomba saidia fundi. Yaani vipi yani? Yaani imekuwaje mpaka unaenda kuwa omba omba tena umeshaua biashara yako mwenyewe? Kama tunazungumzia mtu ambaye tunataka awe mkulima anayevuna kila msimu, lazima afuate tunachoongea. Kama unataka biashara yako ikue, iwe ni biashara yako ya maisha, pata kwenye process. Kama unataka wale wa kuotea, sio mbaya, kaendelee kuotea. Hauna haja ya kufuatilia. Kwa sababu mwisho wa siku huwezi kusema biashara yangu ime expire. Biashara yako ime expire wakati watu wana mashida kila siku. Masherehe yanahitaji kuku kila siku, biashara yako ime expire. Majirani wanahitaji mboga kila siku. Kuna vile viujinga fulani vya vikitoto kwamba sasa watu wakiona biashara yangu na mimi na wenyewe watakopi. Unakopi biashara? Biashara inakopika. Zamani hata mimi nilikuwa na akili kama hizo za kitoto kwamba watu watakopi biashara yangu. Unakopi biashara?
Sio rahisi. Hizo ni akili za underground kabisa, sijui. Yaani ndio mtu anayejitafuta kwenye mafanikio, wale watu ambao tayari wana wengi la kutosha. Biashara haikopiki. Issue ni kwamba utaifanya kwa muda gani? Aliyeingia darasani, aliyefundishwa akafundishika, aliyesimama na mafunzo atajulikana tu. Atajulikana tu kwamba huyu aliiva, huyu hamna kitu. Biashara huwa haikopiwi. Utakopi idea lakini sio biashara. Biashara ni kuendelea kuvuna kila msimu. Biashara sio kile unachofanya. Biashara ni wewe kwenye kitu unachofanya. Watu watakopi unachofanya, watu hawawezi kukopi wewe. Kwa sababu biashara ni mchakato. Biashara sio matokeo. Unaweza ukalazimisha matokeo, huwezi kulazimisha mchakato. Never ever kwenye maisha yako. Mchakato lazima uwe wewe halisi. Wewe halisi kwenye hiyo biashara. Ndio maana mwisho wa siku ni kwamba kama umeamua kuwa mfanyabiashara, lazima uamue kujinoa. Tofauti na hapo utasindikiza wengine. Utakuja vuu na vimtaji vyako vya kukopa. Si umekopa wapi, umekopa wapi, umeshawishi watu wakuunge mkono, watakuunga mkono. Then wataendelea kuunga mkono. Wanapata nini? Lazima uwe wewe halisi. Ujue kabisa kwa nini unafanya, ufanyaje, utaratibu ukoje, uamke saa ngapi, iwe tabia. Yaani tunasema zile tabia za kimafanikio ziingie kwenye damu. Yaani mtu ashindwe kutofautisha kati ya huyu na tabia. Yaani tabia ndio yeye na yeye ndio tabia za mafanikio zile. Hapo lazima ufanikiwe. Kwa tunasema ukweli ni kwamba kuna kipindi ambacho kila mradi, kwa nini nimesema nachosema? Kuna kipindi ambacho kila mradi juhudi ni nyingi kuliko matokeo. Matokeo ni sifuri. Na imani ndio mtihani. Yaani imani yako ndio kubwa kuliko matokeo, kuliko juhudi, kuliko chochote. Uchumi zaidi, wewe umeshaingia kwenye program na kupongeza sana, na nitaendelea kukupongeza kwa sababu una nafasi ya kufika mbali sana kwenye mafanikio. Process za mafanikio unaziengage. Naomba nikuongezee kitu rafiki yangu, mwanafunzi wangu mzuri. Biashara sio kile kinachoonekana. Biashara sio mabanda mnayoona nayo post. Biashara sio bustani ambazo mnaziona kila siku. Nendeni kwenye mitandao, andikeni bustani, zitatokea hivi. Nendeni kwenye mitandao, andikeni banda la kuku, yatatokea hivi. Nendeni kwenye mitandao, andikeni nini inaitwa kuku, aina ya kuku wa chotara wa kufuga, watatokea hivi. Kwani si biashara? Si umesema ndio biashara? Hiyo sio biashara. Biashara ni wewe. Ndio maana mwenye biashara yake akifa, kama hakuacha misingi mizuri au aliacha matoto ambayo yalikuwa hayafuati anachofanya, akifa anaondoka na biashara yake. Wale watoto watapambana na hali yao. Simple and clear. Yule mstaafu, zile pesa ambazo anawekewa na serikali sio zake. Pesa zake halisi ni zile alizokuwa anaweka yeye. Zile ni pesa za serikali. Ndio maana wachache sana ambao walikuwa na commitment ambayo inafanana na zile pesa mapema, wakipewa zile pesa wanafanikiwaga. Wengi hawafanikiwagi. Wengi hawafanikiwi. Zile pesa zinaondoka kwenye mikono yao, zinaenda kwenye mikono ya watu wanaojua kuzizungusha. Wao wanaweza kaachiwa vitu au wakaachiwa ugonjwa au wakafa. Naomba nirudie. Wanaweza kaachiwa vitu. Kwa mfano, umechukua milioni 40, milioni 60, umeisha kujenga nyumba yote. Umeishiwa kitu, hela huna. Hela inakaa kwenye business. Hela itaendelea kubaki kwako kama kuna kitu kunazungusha. Haya, ukaachiwa nini? Ugonjwa.
Umepewa pesa, ukaona pesa ndio kila kitu, ukatumia vya kutumia, pesa zikaondoka, zikakuachia ugonjwa. Yapo. Au ukaachiwa kifo. Umekaa mwaka mmoja, miaka miwili, hupo. Ukitafuta connection iliunganika na zile pesa ambazo umepewa. Biashara sio unachofanya. Biashara ni wewe ni nani juu ya kile unachofanya. Ndio maana biashara hii ya kuku, kuna wanaopiga hela, kuna wanaosema biashara kichaa sitaki kuifanya. Sio biashara kichaa, wewe ndio kichaa. Biashara hiyo ya mboga, kuna mtu anatengeneza 500,000 kwa mwezi, kuna mwingine kupata 40,000 ndoto. Simple. Biashara hiyo hiyo, kuna mtu anakuja kubembeleza, naomba nikupe hela, naomba jamani nikupe hela jamani. Kuna mtu ambaye amekaa na mzigo mpaka unaoza, hakuna mtu anayekuja hata kuulizia. Unasemaje biashara inakupika? Biashara wengi hapo ndio wanapoacha, wachache wanaendelea na washindi wanazaliwa. Kwa nini? Kwa sababu matokeo hayawezi kukukomaza, mchakato ndio unaokukomaza. Biashara ni matokeo ya mtu kukomaa. Kukomaa hulazimishwi, kukomaa hulazimishwi. Mwisho kabisa, kulenga matokeo peke yake kutakuibia subira, kutakuibia nidhamu na hatimaye kutakuibia hatima yako. Naomba nirudie. Kulenga matokeo peke yake kuna kuibia subira, kuna kuibia nidhamu na hatimaye kutakuibia hatima yako. Katika bustani, mradi wa kuku, biashara na maisha kwa ujumla, ukiheshimu mchakato, matokeo yatalazimisha kuja, hata kama yataki. Matokeo watu yatafuti, matokeo tunasababisha. Matokeo watu yalazimishi, matokeo yanasababishwa kutokea. Simple and clear. Okay, nimeona baadhi ya maswali hapo au ni kitu gani? Ya, nafikiri vingine vilikuwa ni pongezi. Na huyu naye ameweka sijui matangazo yake. Haya, okay, wacha ni deal na huyu ambaye anasema nataka nianze kulima mboga, inatakiwa nifuate misingi ipi? Inawezekana wewe ni mwanafunzi wetu wa mgeni kabisa, labda ndio unatuona kwa siku ya kwanza. Ndio Faraja? Tumia ujumbe kwenye WhatsApp. Tuna program maalum kwa ajili ya watu ambao wako serious. Tutumie ujumbe WhatsApp, andika neno program. WhatsApp 0761 825 808. 0761 825 808. Tuandike ujumbe WhatsApp, tutakutumia mwongozo wa program zetu. Tuna program ya bustani, tuna program ya kuku, wewe utachagua. Kama ni mtu mwingine pia unatamani uweze kupata utaratibu wa program zetu serious kabisa, kwa wale watu ambao wameamua kuwa serious, andika ujumbe kwenye neno program WhatsApp 0761 825 808, 0761 825 808. Otherwise mimi nikupongeze kwa kuendelea kufuatilia masomo haya. Masomo yanaendelea, leo tuko day 6, na kwa day 6 leo sasa hivi ndio tunaanza. Sasa tuna sehemu mbili ambazo zimebakia kuweza kukamilisha. Jambo la msingi ni moja tu, hakikisha kipindi kitakachokuja uweze kushiriki, itakusaidia sana. Ili uweze uendelee kupata update kutoka kwetu, tutumie ujumbe kwenye WhatsApp 0761 825 808. Kama na jambo lolote ungetamani usaidike na sisi, basi ukituma ujumbe kwenye hiyo namba tutakupatia msaada. Kitu kingine, kama mmemiss kwenye masomo yaliyopita, nenda YouTube, andika Profitable Farm TZ, YouTube Profitable Farm TZ. Utapata masomo yote ambayo tumeshare na wewe utaweza kufaidika. Mwalike rafiki yako, mwalike jirani yako, mwambie asianze mwaka kinyonge na asije karibu mwaka. Mwaka unaharibiwa kwa siku 10 tu za mwanzo. Ndio kwanza leo tuko siku ya 6, na ndio maana sisi tuna program serious kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale ambao mko serious muweze kupata ramani ya jinsi gani mnaweza mkafanya vizuri. Otherwise tukutane katika kipindi kijacho. Enjoy.